Ya, leo niko na familia yangu ambayo imeweza kuwezesha tamthilia nzuri ya Ndoa Yangu, na leo tunazungumzia machache kuhusiana na Ndoa Yangu, na kila mmoja atatoa hisia zake kuhusiana na tamthilia hii nzuri ambayo ameifanya ya Ndoa Yangu. Na hawa ndo baadhi ya wasanii ambao wametumika kushiriki kwenye huo ushiriki wa tamthilia nzuri tunayoenda kuizungumzia inaitwa Ndoa Yangu. Sasa tunaanza na mdada hapa ambaye atatuambia jina lake, lakini atatuambia yeye ushiriki wake katika Ndoa Yangu, amecheza kama nani na vitu gani ambavyo vilimvutia na kitu changamoto alizopata. Dada, jina lako unaitwa nani? Mashabiki zako wanataka kujua wewe unaitwa nani na umecheza kama nani kwenye tamthilia hii nzuri ya Ndoa Yangu.
Kwa majina yangu halisi naitwa Emiliana Tobias Maguha.
Maguha.
Ndiyo.
Watazamaji wetu, huyo anaitwa Emiliana Tobias. Tobi.
Tobias Maguha.
Aha, anaitwa Emiliana Tobias Maguha. Sasa bwana dada Emiliana, kwenye tamthilia hii nzuri ya Ndoa Yangu, wewe umecheza kama nani?
Abe. Mimi nimecheza kama mke wa Kitimbu.
Umecheza kama mke wa Kitimbu. Mke wa Kitimbu, Kitimbu ana wake wangapi? Ni mmoja, mko wawili, mko watatu, ndo wewe peke yake? Shabiki wetu anahitaji kujua wewe partition yako kwenye kuwa mke wa Kitimbu ilikuwa kama hivi.
Wanawake tupo wanne.
Aha.
Mimi nilikuwa mke wa katikati, ndo kuna bi mdogo ambaye ni wa mwisho.
Aha. Kwa hiyo wewe kwenye ile familia ya mzee Kitimbu, wewe umecheza kama mwanamke ambaye ni miongoni mwa wanawake wanne, na wewe umecheza ni mwanamke ambaye ni watatu kutoka wa kwanza, si ndio?
Ndiyo.
Ah, basi vizuri. Ni sini gani ambayo ilikuvutia katika uhusika wako kipindi unacheza?
Sini ambayo ilinivutia sana, kuna yule dada anaitwa, jina lake halisi anaitwa Stella, ila lile jina la movie nimesahau kidogo.
Eh, eh. Nimeambiwa, mimi nishaambiwa jina lake kwamba amecheza mla anaitwa kama Sikitu, na wewe ndo alikuwa mke mwenza.
Ehe, ndiyo, hiyo sini ilinivutia sana kiukweli na nilipenda.
Eh.
Mimi napenda sana sini za ugomvi,
Unapenda sana sini za ugomvi.
za kugombana.
Unaonekana mkorofi mkorofi, eh?
Mi sio mkorofi sana, ila kawaida tu.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia changamoto ambazo ulizipata wakati unashiriki kwenye huo uhusika wa kucheza kama mke wa tatu kwenye familia ambayo ina mtu ana wake wanne na wewe ndo mke wa tatu. Changamoto ilikuwa ni ipi?
Changamoto kwenye kushuti zipo nyingi sana, ila mi nitazungumzia changamoto ambazo,
Ndio. Mm. Zungumzia hata moja mbili.
changamoto ya kwanza ni
Ah, changamoto zipo nyingi umesema. Moja wapo changamoto labda kuna sehemu ulianguka, kuna sehemu ilikupa shida, labda wakati mnashuti ulikuwa ulikaripiwa sana na director, labda kuna changamoto ambayo meza maneno script ilikuwa inakupa shida kuizungumzia. Ni vitu kama hivyo ambavyo tunatamani shabiki wako aweze kujua kwamba sehemu gani hata akiona kipande hiki anajua kipande hiki kilimpa shida fans wake. Kuna
Kuna sini ambayo nilicheza ya ugomvi, tulikuwa tumechezea barazani.
eh,
Hiyo sini ilinipa shida sana. Kwanza niliumia,
ndio.
sikuumia sehemu moja, niliumia sehemu kama tatu, mpaka leo nina alama. Kwa hiyo na hiyo ni changamoto pia.
Okay, sini yako ambayo unasema kabisa kwamba hii mimi siwezi kuisahau ndo hiyo maana yake ambayo ulicheza kama mnagombana na mke mwenza, si ndio?
Ndiyo.
Okay, huyo ni dada Emiliana, lakini swali letu la mwisho ambalo tutaenda kumuuliza ni kuhusiana na jinsi ambavyo anapenda kuwashukuru watu ambao waliwapa sapoti katika hii kazi yenu ya Ndoa Yangu. Miongoni mwa watu ambao tunasikia kwamba wametoa sapoti kubwa ni Mama Jesca Moto, kwamba ameweza kuwawezesha vijana hasa katika baadhi ya vitu kuweza kufanikisha hii kazi yenu. Unamzungumziaje au ungependa kutoa shukrani gani kwake?
Mi nipende kumshukuru tu, maana bila yeye mi nisingefika hapa, na namshukuru sana, na Mungu aendelee kumzidishia,
Mm, ndio. Wito wake kwako, asitishe msaada wake ama aendelee kuwa sapoti?
aendelee kutusapoti, bado tunahitaji sapoti yake. Kwa hiyo unajua msaada ni muhimu sana, na huwezi kufanya kitu wewe mwenyewe, lazima utahitaji msaada.
Ndio.
Mashabiki zetu, huyo alikuwa anaitwa dada Emiliana ambaye alicheza kama mke wa tatu wa familia ya mzee Ibrahim Kitimbu katika tamthilia nzuri ya Ndoa Yangu. Lakini pia upande wangu hapa naenda kumpata kijana mwingine ambaye naye ameshiriki katika tamthilia yetu ya Ndoa Yangu. Ataenda kujitambulisha majina yake, lakini pia ataenda kutuambia yeye katika uhusika wa tamthilia ya Ndoa Yangu amecheza kama nani. Sweba, vipi?
Ah, safi.
Wewe ni miongoni mwa washiriki wa hii tamthilia ya Ndoa Yangu. Unaweza ukatuambia jina lako unaitwa nani na kwenye ile tamthilia Ndoa Yangu umecheza uhusika gani?
Mimi naitwa Kelvin Masatu wa Magelo na kwenye tamthilia ya Ndoa Yangu ina maana nimetumia jina la Kidudu.
Haya, mashabiki zetu. Huyo anaitwa Kevin wa Magelo, lakini kwenye tamthilia ya Ndoa Yangu ametumia jina la Kidudu. Kwa nini Kidudu?
Kidudu ni mtu ambaye karakta yake kwenye hii tamthilia iko tofauti na wengine wote. Ni mtu ambaye ana tabia za kipekee pekee. Kidudu ni mtu ambaye akikuta kitu nyumbani iwe kwao ama nyumbani kwa mtu yoyote yule, ina maana ana uwezo wa kuondoka nacho. Yaani ni mtu fulani ambaye anaibaiba, ni mwizi mwizi.
Yani uhusika wako wewe kwenye tamthilia ya Ndoa Yangu, manake wewe umecheza kama mwizi, yani kijana ambaye ni mkuapuaji mwenye tabia ambazo hazipendezi kwenye jamii.
Yes. Yes.
Okay, unaweza ukatuambia ni sini gani ya wakati unacheza katika uhusika wako ambaye ilikupa shida sana wakati wa kushuti?
Naweza kusema kuna sini moja ambayo mimi nilicheza na dada mkubwa ambaye alikuwa ni mke mkubwa wa mzee Kitimbu. Yes, ambaye ni mke mkubwa ambaye dada yangu hapa Nyangeta, ina maana yule anamuita dada, ni mke mkubwa. Kwa hiyo mimi pia namuita dada kwa sababu ni mke wa shemeji yangu. Kwa hiyo kuna sini moja nilicheza naye, ananikuta nipo kijiweni, nilikuwa nimetulia zangu na kula zangu masigara manini, akaja kwa kunishtukiza sana. Yaani kile kitu kilinishtua sana kwa sababu sikutegemea ujio wake pale. Yaani ni kama huko maskani unatumia vile vitu alafu ghafla maskari wanatimba.
Wanatimba.
Sasa mimi sikujua kama ni yeye ama maaskari kwa sababu nilisikia tu kishindo kinafika kwa nyuma yangu kwa pembeni. Kwa hiyo nikashtuka sana. Ile kushtuka ilinifanyia ile sini nikaicheza nikiwa katika hali fulani hivi ya Yes.
Ya uoga uoga. Bwana, huyo ndo Kidudu ambaye jina lake amelitumia katika tamthilia ya Ndoa Yangu na ameweza kuelezea sini ambayo ilimpa changamoto. Lakini bado tuna mengi sana ambayo tunataka kujua kwake. Miongoni mwa sini ambayo wewe unaifurahia, achana na hiyo iliyokupa changamoto. Nataka kujua sini ambayo wewe ulicheza ukasema, da, yes, hii ndio sini mimi mwenyewe hadi natamani kuiona tamthilia ikitoka, hadi natamani kuiona. Ni sini gani?
Nafikiri kuna sini moja ambayo mimi nilicheza ninarudisha vile vitu ambavyo nilikuwa nimemwibia huyu dada anaitwa Aisha.
Oh, dada anaitwa dada Aisha. Okay.
Nilimkwapua kijimkoba chake. Kwa hiyo ile sini wakati naenda nyumbani, yani kwamba nimeshatoka kupakwa maneno makali sana na dada mkubwa kwamba nirudishe vile vitu visije vikaniletea matatizo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akaniambia vile vitu virudishe kabla dada hajachukua hatua yoyote kubwa, yani yule dada Aisha kabla hajachukua hatua yoyote kubwa ya kwenda polisi ama kwenda kuitaifisha familia yetu. Kwa hiyo wakati naenda nilienda na feeling fulani hivi za kwamba kitu tayari nilishakichukua, ukizingatia pia kulikuwa na pesa kwenye ile pochi, ila pesa nilikuwa nimeshatumia.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia dada mkubwa kwamba nimeshatumia pesa, akaniambia basi wewe leta hata vilivyokuwepo, yani akimaanisha simu na vitu vingine vilivyokuwepo kwenye ile pochi. Kwa hiyo wakati napeleka nilipeleka kinyonge sana, kwa sababu kistori ile simu ilitakiwa mimi niende nikaiuze ili nipate pesa.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nilicheza, natamani sana kuiona hiyo sini nilichezaje wakati narudisha ule mkoba.
Basi mashabiki zetu, okay, tumeweza kumsikia Kidudu kwamba ni miongoni ni sini gani ambayo anaipenda. Lakini Kidudu, kitu cha mwisho ambacho ningependa nikuulize, tumesikia kwamba kwenye hii tamthilia yenu ya Ndoa Yetu kwamba kuna sapoti kubwa ambayo imetoka kwa mtu ambaye ameweza kujitolea na kuweza kuwasapoti vijana kuweza kukamilisha hili zoezi. Anaitwa Mama Jessica Manji. Wewe kwa upande wako unamzungumziaje huyu mama? Sorry, sio Mama Jessica Manji, anaitwa Mama Jesca Moto. I'm sorry. Anaitwa Mama Jesca Moto. Unamzungumziaje Mama Jesca Moto?
Naweza kusema Mama Jesca Moto ni mama ambaye anaishi kwa mfano, yani Anaonyesha kwamba yeye ni mama wa namna gani. Unajua kutoka kule mama anaacha shughuli zake nyingine, angeweza kwenda kuwekeza kwenye vitu vingine, angeweza kwenda kusapoti watu wengine, lakini mpaka anakuja kwetu na kusema walau anaweza kutushika mkono na kutuonyesha njia kwa chochote ambacho amejaliwa. Ni mama ambaye anaonyesha mfano kwa wamama wengine. Unajua watu wengine wakawa wametegemea kwamba labda hivi vitu wanaweza wakasapoti tu watu ambao labda wanaume, baba zetu kwamba ndo wanaweza wakawekeza hivi vitu, lakini sasa hivi kumekuwa na ushindani sana kwenye hii sanaa yetu. Kwa hiyo kwa mama Jesca kujitokeza na kuja kujaribu kutupush, kututia moyo kama mama, kutuambia tupambane na kuendelea kutusupport kwa hapa na pale tunapopata changamoto ndogo ndogo, ingawa sio kwamba zinaweza zikaisha zote, lakini kupitia yeye tunazipunguza. Kwa hiyo tunamuomba sana Mungu aendelee kumbariki, amweke siku nyingi, lakini aendelee pia kutusapoti, asikate tamaa na sisi. Kuna wakati labda tunaweza tukamkwaza, tusimpendezeshe, kwa sababu sio kila tunachokifanya sisi kinaweza kikampendeza yeye.
Kikampendezesha ya.
Yes. Kwa hiyo aendelee kutuvumilia kwenye mapungufu, atusamee, lakini tunaahidi kwamba hatutomwangusha kwenye support yake ambayo anaitoa kwetu.
Mashabiki zetu tumeweza kusikia namna moja kwa namna moja ama nyingine ambavyo Mama Jesca Moto ameweza kujitolea kwa hawa vijana kuweza kuhakikisha wanafanikisha ndoto zao. Tumepata kuona kwamba ni mtu ambaye anaishi katika mfano wa ule ambao anauzungumza rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye amefungua mianya kwa vijana kuweza kufanya kazi na akatusi kwamba sasa hivi ni muda wa kazi na kuacha maneno. Kwa hiyo kuwapo watu ambao wanaishi katika nyanja hiyo ambayo wanatekeleza usemi huo wa mama. Kwa hiyo kama vijana sisi tunafarijika tunapoona kuna mtu ambaye anagusa maisha ya vijana wengine kuweza kutimiza na kufanikisha ndoto zao. Bado tunao washiriki ambao bado wamefanikisha hili, na yeye atatupa mawazo yake na maoni yake juu ya ushiriki wake na changamoto zake alizozipata katika kazi hii nzuri ya Ndoa Yangu. Dada za saizi,
Safi kwema.
naomba kidogo niweze kukaa hapa ili tuweze kupata mazungumzo mazuri. Tumepata kujua kwamba na wewe ni miongoni mwa washiriki wa hii tamthilia nzuri ambayo inaitwa Ndoa Yangu. Ninatamani kujua ushiriki wako na kujua majina yako kwa ujumla, lakini tutapata kujua mengi ambayo umeweza kuyaona katika ushiriki wako huu wa tamthilia ya Ndoa Yangu. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Asha Ramadhani Katamba.
Aisha Ramadhani Katamba. Watazamaji wetu, huyu anaitwa Aisha Ramadhani Katamba. Kwa hiyo atatueleza hisia zake ambazo amezipata kupitia tamthilia nzuri ya Ndoa Yangu. Dada Aisha, wewe ni miongoni mwa washiriki wa tamthilia nzuri ya Ndoa Yangu. Unaweza ukatuambia ni sini gani ambayo ilikuvutia wakati unacheza au wakati mko location?
Kwanza kwenye tamthilia ya Ndoa Yangu nimecheza nikitumia jina la Salome.
Aha, umetumia jina la Salome. Kwa hiyo watazamaji, ukiona tamthilia Ndoa Yangu utakapomuona Salome basi ndio dada Aisha.
Sini nyingi za pale ni nzuri, ila nzuri zaidi ambayo imenivutia ni ile ambayo nimecheza nipo kwenye uchochoro na pita pita zangu, nimetoka kwenye mishe zangu. Kwanza mwele uhusika wangu ni mdada ambaye anapenda mikopo sana.
Ah, ni mtu wa mikopo. Kwa hiyo wewe umewagusa wadada wale ambao wanapenda ile mikopo mikopo, kausha kausha damu na vitu vingine, au sio?
Yes.
Kiufupi tu kwamba hii tamthilia imebeba vitu vingi sana na tunatamani sana kuiona. Ehe, wewe uhusika wako kwenye mikopo na ikawaje sasa kwenye vichochoro na hizo hela za watu?
Ndo hivyo yani kwamba ile nimeipenda kwamba inawafundisha watu wengi kwamba unapopita sehemu haswa kama zile za vichochoroni unatakiwa utembee kwa tahadhari. Ni hivyo kwa pale nimependa kwamba anapita niko na mzigo wa watu, alafu anatokea kidudu anakuja ananikuapua kiuhalisia, yani ikiwa muhusika, yani fanya ndo maisha yako ya kawaida, uko na vitu vya watu alafu unakuja unakwapuliwa, lazima uchanganyikiwe kidogo.
Ya, kwa hiyo kidogo lazima itakupeleka leso. Kwa hiyo watazamaji, tunapata kujua kabisa kwamba husika wa kidudu ambaye sini aliyokuwa anaizungumzia kwamba aliweza kumkwapua dada mwenyewe ndio huyu ambaye anaitwa dada Aisha kwa jina, lakini mla ametumia jina la Salome. Salome, natamani kujua ni sini gani ambayo wewe kwako ilikupa changamoto, yaani wakati unaishuti ulipata shida au ilikupa uzito katika kuitekeleza?
Ni hiyo hiyo ya kukwapuliwa. Mara baada ya kukwapuliwa, nilipoenda kwa dada yake huyo kidudu. Nilivyoenda kuongea naye, kwa jinsi nilivyokuwa naongea naye, kweli tunaigiza, lakini kwa upande mwingine nilikuwa navuta picha kwamba hebu nivute picha, mimi ndo mdogo wangu, yani kafanya tukio kama hilo, alafu nakuja kushtakiwa, ukizingatia na mazingira yake yule dada, Iliniuma kiukweli, kwa sababu tupo na sisi pia kwenye jamii zetu tuna ndugu zetu wa namna kama hiyo ya Kidudu. Kwa hiyo kiufupi iliniumiza, nimecheza, lakini kwa upande mwingine kuna hisia fulani zilinijia za kuumia.
Yeah, kwa hiyo ulipata hisia za kweli wakati unatekeleza hiyo scene.
Ndio.
Okay, la kitu cha mwisho ambacho ningependa tuzungumzie kwenye tamthilia yenu, nimepata kusikia kwamba kuna support ambayo mmepewa kupitia kwa Mama Jesca Moto. Ni namna gani ambavyo unaweza ukamzungumzia Mama Jesca Moto ambaye ameweza kuwasupport mkaweza kukamilisha tamthilia yenu ya Ndoa Yangu?
Kwanza kabla yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kufanikisha sisi kuifanya hii kazi. Pia na kumshukuru huyo Mama Jesca Moto kwa sapoti yake. Maana wengi kwenye jamii zetu wanaamini kwamba kazi ya sanaa ni umalaya, haitambuliki kama kazi nyingine, tunadharaulika sana. Kwa hiyo namshukuru kwa hilo, kwa yeye kujitolea na kuona kwamba sisi ni watu na sisi tunachokifanya ni kazi kama kazi nyingine. Kwa Mungu aendelee kumzidishia kwenye kile alichokipunguza na aendelee kutusapoti zaidi, tunahitaji msaada wake pia.
Ya, tumeweza kuona kwamba serikali yetu ya awamu ya sita ambayo kupitia kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan imekuwa ikiwapa sana kipaumbele wasanii, na hili linafanyika kwa vitendo. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele juu ya wasanii, na ndio maana tunaanza kuona nani kazi za sanaa sasa hivi zimekuwa zinapewa kipaumbele, maslahi yanapatikana, wasanii tumeanza kuona wanapushi mandinga sasa hivi, wasanii wanajenga nyumba, wasanii wanafanya biashara, wasanii wanajitoa kwenye jamii, wanasaidia jamii pale kunapohitajika msaada. Hii yote ni kutokana na kazi nzuri na fursa alizozifungua mama yetu Samia Suluhu Hassan ambazo amezifungua kwa kupitia vijana hawa, kupitia kwenye industry ya sanaa. Amegusa kila sekta. Tunaposema mama ameupiga mwingi, sio kwamba tunasema tu, lakini tunasema kwa vitendo. Na pia wapo watu ambao wanatoa sapoti juu ya kauli ya mama ya anaupiga mwingi, kushinikiza lile ambalo analizungumza, ikiwemo huyu Mama Jesca Moto ambaye pia kwa namna moja ama nyingine ameweza kuwagusa vijana hawa, na si hawa tu. Mama Jesca Moto anajitolea katika nyanja mbalimbali, anatekeleza ule usemi wa Mama Samia, anaupiga mwingi. Basi kama kuna pacha wake ambaye anafanya kazi ambayo anaifanya mama yetu Mama Rais Samia Suluhu Hassan, basi ni huyu Mama Jesca Moto. Amekuwa yuko karibu sana na jamii, amekuwa yuko karibu sana na vijana, watoto wa mama. Ni mtu ambaye anajitolea kiukweli, na nimefarijika kufika hapa kuona kwa namna ambavyo kila kijana anamzungumzia juu ya sapoti yake ambayo ameitoa. Lakini pia hatujamaliza, na ningependa tu nimpate dada mwingine hapa ambaye pia naye amepata ushiriki wake katika tamthilia hii ya Ndoa Yangu. Dada, utajitambulisha kwa majina yako na utatueleza ushiriki wako katika tamthilia hii ya Ndoa Yangu, lakini pia mwisho utatupa tu maoni yako na jinsi gani ambavyo unaweza kumzungumzia huyu mtu ambaye amejitolea sapoti ya kuona anawatoa sehemu moja nyinyi vijana kutoka mlipokuwa na kwenda kwenye matarajio yenu ambayo mnategemea kuyapata huko mbeleni. Unaitwa nani na umecheza kama nani katika tamthilia ya Ndoa Yangu?
Kwa majina naitwa Stella Andrea Ibrahim.
Anaitwa Stella Andrea Ibrahim. Nilipenda hilo jina la Andrea. Dada Stella, wewe kwenye tamthilia ya Ndoa Yangu umecheza kama nani?
Nimecheza kama mke wa pili wa Mzee Kitimbu.
Aha, kwa hiyo wewe uko kwenye ile familia ambayo ni ya wake wanne wa mzee Ibrahim Kitimbu. Kwa hiyo wewe ndo mke wa pili. Okay. Umetumia jina gani katika ile familia?
Nilikuwa naitwa Skitu.
Wewe ndo dada Skitu, na nimesikia kwamba Skitu ndo una matukio mengi sana kwenye ile tamthilia. Huyu ni mshiriki wetu ambaye kwenye tamthilia Ndoa Yangu yeye amecheza kama Skitu, ambaye amecheza katika ile familia ya mzee Kitimbu. Amecheza kama mke wa pili wa familia ya mzee Kitimbu. Dada Skitu, unaweza ukatuambia katika ushiriki wako wa tamthilia Ndoa Yangu ni sini gani ambayo huwezi ukaisahau, ambayo mpaka leo hii ukikaa unatamani yani hii kazi itoke leo kesho ili uweze kuiona?
Nakumbuka tulikuwa kama sikosei, ilikuwa alikuwa Mzee Kitimbu ameweka kikao cha dharura. Sasa mimi na yule mke ambaye ananifuata, huyu mke wa tatu.
Ambaye ndo nani? Da Nyangeta. Natamani kuiona hiyo combination.
Sasa mimi na huyu ni watu ambao hawaelewani sana. Yaani kwa muda wote kinaamka, yani kinanuka vita.
Kwa hiyo muda wote mnakiamsha, yani hamna utulivu.
Sasa pale katikati ya kikao nilikuwa ni kama mimi naongea, huyu naye akawa amenidaka.
Ndio.
Kwa hiyo tukajikuta tunaanza kupigana pale, kuna makofi yalitembea.
Ehe. Na ni sini gani ambayo kwa upande mwingine ilikupa changamoto wakati wa kutekeleza jukumu lake kutoka kwa madereva?
Ni sini pia ya mimi na huyu tulikuwa tunapigana.
Ile sini ambayo na alizungumzia udada wakati mnapigana. Ugumu wake ulikuwa wapi?
Pale kwenye kupigana, yani mpaka tulikuwa tunatiana alama, tunajua.
Yani purukushani zile kushikana, kwa hiyo kidogo ilikuwa ni changamoto. I say, unawaambia nini washabiki ambao wanategemea kuipokea hii kazi yenu ya Ndoa Yangu? Nini ambacho unawaomba mashabiki?
Tunachoomba wasituchoke, waendelee kutusubiri ili watusapoti, kwa sababu wao ndo mabosi zetu sisi.
Ndio.
Na bila wao mashabiki zetu sisi si chochote, lakini wakae mkao wa kula, kuna kitu kizuri kinakuja kwa ajili yao.
Okay, tuna na imani na hata wao wenyewe wamekaa wanasubiria kuona, kwa sababu wanataka kuziona hizo mbilinge zako na mke mwenzio. Lakini pia tumesikia kwamba kuna mtu ambaye ametia tafu sana katika kazi hii kuweza kukamilika, ambayo inaitwa Ndoa Yangu, na si mwingine huyu ni Mama Jesca Moto. Ni kwa namna gani unaweza ukamzungumzia juu ya support yake ambayo anawapa kwenye vijana kuweza kutekeleza hili jukumu?
Na imani vitu vingi wameshaongea ndugu zangu, kwa mimi ni kama na jazia jazia tu. Kiukweli tunamshukuru sana mama yetu, ametusapoti sehemu kubwa sana. Kwa sisi tunamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aendelee kumtunza kwa ajili yetu sisi sote tunaomhitaji.
Ya, kiukweli na nimepata wasaa mzuri sana wa kuzungumza na washiriki ambao wameweza kushiriki kwenye hii kazi nzuri ya Ndoa Yangu. Ni kazi nzuri ambayo pia natamani watu wengi waweze kuishuhudia, kwa sababu hata mimi pia natamani kuona kilichofanyika. Lakini shukrani nyingi za dhati wamezielekeza kwa Mama Jesca, Mama Jesca Moto ambaye kwa namna moja ama nyingine ameweza kuwasapoti vijana hawa kuweza kufanikisha zoezi lao ambalo walikuwa wakilifanya. Amejitolea sana, na pia shukrani za dhati tunapenda kumpa na kumwagia sifa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa mwanya mzuri wa kwetu sisi vijana kuweza kufanya shughuli zetu kwa amani na kuweza kuonyesha vipaji vyetu tulivyo navyo, kwa sababu amekuwa ni mstari wa mbele kuweza kuhakikisha industry hii ya sanaa inafika mahali ambapo inahitajika. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii kuwaomba wadau na wapenzi waweze kujitolea na kuendelea kusapoti kwa namna moja ama nyingine. Vijana bado wanahitaji nguvu, wanahitaji sapoti yenu, wanahitaji kutimiza ule msemo wa mama tupige kazi, na wao ndio wako mstari wa mbele. Kwa hiyo wanapojitokeza watu wa kusapoti, kuonyesha moyo wa kuwatia nguvu, wa kuwasogeza mbele kwenye haya ambayo wanayafanya, tunatengeneza kizazi ambacho ni kizuri cha kesho, lakini tunatengeneza watu ambao watakuwa na maono mazuri ya kuweza kuyafunza na kuyaweka hadharani mbele ya jamii yetu. Tumesikia matukio ambayo yamechezwa katika hii tamthilia Ndoa Yangu. Tumeweza kupata kuona kuna matukio mengi ambayo ukiyasikia tu yanakupa mwanga ya kujua na ni kitu gani ambacho wamekiwasilisha. Nina imani kwa jinsi ambavyo nimesikia, kama ndivyo ilivyo, kuna vitu vingi ambavyo watu wanaenda kujifunza kupitia hii kazi ya Ndoa Yangu. Kwa hiyo niwaombe wadau, msichoke kusapoti, msichoke kutia nguvu, na wengine wote ambao hamjabahatika kutajwa lakini mmejitolea kwa namna moja ama nyingine kuona hii kazi inafikia hapa, hii project ambayo wameifanya hawa vijana. Msichoke, muendelee kuwasapoti, muendelee kuwapa nguvu kwa sababu bado hawajamaliza. Hapa wako mwanzo, wako hatua ya kwanza, lakini wamemuomba sana Mama Jesca Moto aendelee kuwasapoti hapa walipofika, na pia asichoke kwa sababu bado msaada wake wanauhitaji. Mimi nipende kuwashukuru, endelea kuangalia Jagwa Star 9 kwa kuweza kuvumilia na kuona kazi nzuri ambayo inaenda kuanza kuruka siku ya tarehe 20. Kazi ya Ndoa Yangu itakuwa inaanza kuruka rasmi kupitia YouTube channel ya Jagwa Star 9. Kaa mkao wa kula.